So recent party ya Sikupendi Dogo Paten, nimekutana na shabiki anayemkubali Dogo Paten na nataka tuambie kinamna gani anamkubali. Mambo vipi?
Poa.
Umependeza?
Asante.
Ya, umevaa vizuri sana ukiangalia t-shirt imebebelea picha. Hiyo picha ina ujumbe gani kwa upande wako mpaka ukaamua kuivaa ukapenda kuivaa kwenye mwili wako?
Nimependa, yani nimetokea kuelewa nyimbo ya Sikupendi.
Yeah.
So, yani imeniingia mpaka nikaamua kufanya hivi.
So nataka nijue labda gharama yake ulitumia shilingi ngapi kuhakikisha unainunua hiyo t-shirt. Kuna nini kilikushawishi ukaamua kununua hii t-shirt ya Dogo Paten?
Nyimbo ndio ilinishawishi mpaka nimeamua kuchapisha hivi. Yaani sijainunua ni kwa nini? Ni mimi mwenyewe mawazo yangu. Nimeomba nifanyiwe hivi kwa sababu ya nyimbo nimeipenda.
Sawa, ni nyimbo gani umeipenda zaidi katika nyimbo za Dogo Paten unazozifahamu?
Sikupendi.
Kwa nini Sikupendi? Na ana nyimbo mbili tatu ambazo ni nzuri zaidi ya Sikupendi. Kwa nini umeamua kuchagua Sikupendi?
Nimechagua Sikupendi kwa sababu ndio nyimbo ambayo imenipa, ina ujumbe ambao una vitu vingi ndani yake.
Okay. Na nini kimekuvutia kwa Dogo Paten? The way anavyoonekana, nini kinakuvutia zaidi?
Ana muonekano mzuri, yuko smart na kazi zake pia ziko smart.
Okay. Na kwa umetumia gharama shilingi ngapi kuanzia juu mpaka chini kuhakikisha umependeza kiasi hichi?
Sheti 35,000.
Ndio.
Jeans 30,000.
Ndio.
Viatu nilinunua muda kidogo kama 40,000.
Okay, sawa. Watu wengi wamekuwa wakimponda Dogo Paten kutokana na sekeseke iliyotokea katikati. Unawaambiaje kwa upande wako?
Sisi ni binadamu, hatujakamilika.
Ndio.
Kwa hiyo sio kwamba eti kwamba kila kitu tutafanya tutakuwa sawa, hapana. Kuna sehemu tutakuwa sawa, kuna sehemu tutakuwa hatuko sawa.
Okay, umependeza sana niseme.
Asante.
Geuka kidogo nyuma waone the way t-shirt ilivyo. So hivi ndio unavyoona dada yake amependeza kinoma noma na ametokea kimtindo. So mimi nampa shout out nyingi Dogo Paten kwa sababu watu wengi wamekuwa wanaonesha love ya ukweli kabisa kupitia yeye. Mimi ni Official Boy.